Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, nikualike katika siku hii ya leo tunaenda kuchunguza ile habari ya kwamba KIMWINGIACHO MTU HAKIMTII UNAJISI. Basi kwa tamka sentensi hiyo, Biblia ilikuwa inamaanisha nini au Kristo alikuwa anamaanisha nini alipokuwa anasema jambo hili? Je, ni kwamba sasa wale wanyama ambao walikuwa wamekatazwa na Mungu kula kwa nani kile kipindi cha nyuma kwenye Mambo ya Walawi 11 sasa ni ruksa kula au kwamba tusile? Basi leo tunaenda kuangalia kipi ni kipi. Unaposoma kitabu cha Marko 7 unaposoma kwenye kitabu cha Marko 7 ukisoma kwenye fungu la 20 nasema hivi: akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Sasa ukiangalia swala hilo muda huo kwenye fungu la 18 kwenye fungu la 18 nimesema hivi akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili, amfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia kiwezi kumtia unajisi. Sasa limekuwa ni fungu ambalo limetumiwa na watu wengi pamoja na walimu wengi kuweza kulasimisha vitu ambavyo Mungu alikuwa amekataza ile awali kula, kwamba sasa vinaweza vikatumika kama chakula kwa sababu Mungu alivitakasa na Mungu aliruhusu. Wapendwa, tunaiangalia sura hii sasa kwa ufupi tuweze kujua ni kipi Biblia ilichokuwa inakimaanisha. Kwanza kabisa msingi wa ili tujue ni nini kilichokuwa kinaongelewa hapa tunaupata kwenye hili fungu la nani kwenye kuanzia fungu la 3. Sasa ngoja nikusomee kuanzia fungu la kwanza Marko 7 inasema hivi: kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyo nawiwa. Shika hapo. Lakini fungu la 3 linasema, kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka viwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawaza hawali. Na yako mambo mengine waliopokea kuyashika kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu ya yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Mpendwa, kuanzia fungu la 3 hadi tunafika hapa kwenye ili fungu la 9, mada inayoongelewa hapa ni mapokeo. Sasa hebu tuangalie utofauti uliopo kati ya hizi amri na hiki alichokuwa nakiongelea hapa Yesu. Kabla hatujaingia, ngoja tuanzie hapa. Mpendwa, hapa tumeona ni kwamba tumeona kwamba Yesu alipokuwa anatembea na ile kundi lake la wale senashara au wale wanafunzi wake, Mafarisayo wakamuona katika wale wanafunzi wake wako wanakula chakula pasipo kunawa nini? Kunawa mikono. Sikiliza hapo, swala sio sheria ambazo Mungu alikuwa ameziweka, zile sheria za afya, lakini hapa kinachoongelewa ni namna ya kukila hicho chakula. Swala sio chakula, ni namna ya kukila hicho chakula. Hapa ndio maana umeona kwamba chakula tayari kilikuwa kimekwisha kuandaliwa hapo, kimewekwa, lakini swala ni wakati wa kula unapofika unakulaje? Mafarisayo pamoja na waandishi wao walikuwa na mapokeo yao ambayo walikuwa wameyashika kutoka kwa wazee wao. Ilikuwa kwamba kabla ya kula wao ilikuwa ni lazima wanawe mikono yao hadi kwenye viwiko. Zilikuwa ni kaida ambazo wamejiwekea, na ilikuwa usipofanya hivyo wanaamini kwamba wanajisika au unapata nini? Dhambi. Sasa hiki ndicho hasa kinachokuja kuonekana hapa kwa wanafunzi wa Yesu. Nafika wakati wa kula wao badala ya kunawa kama wazee walivyokuwa wamefundisha au mapokeo waliokuwa wameyapokea kutoka kwa wazee wao, wao wanaingia kula Pasipo kunawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndicho hicho kitu kinachoongelewa hapa. Swala sio zile nani sio vile vyakula. Na ndio maana unaona hapo, ngoja nikusimbie kidogo. Ilikuwa ni kwamba Wayahudi wao ilikuwa hata akitoka sokoni kununua vitu, vile vitu walikuwa hawavitumii mpaka wakishaviosha. Lakini sio tu kuviosha, walikuwa hawavioshi kwa lengo la kudumisha usafi wa kiafya, hapana. Ilikuwa ni kwa lengo la kutimiza mapokeo waliokuwa wamepewa na wazee wao. Sasa pia ilikuwa wakitoka sokoni, ilikuwa ni lazima wanawe miguu, wanawe pia hata mikono kwa ile ajili ya kuondoa uchafu ambao walikuwa wanaamini kwamba wameupokea kutoka kwa watu wa mataifa. Maanake vile vitu ambavyo wa mataifa walikuwa wanaleta kule sokoni, au pengine hata njiani Myahudi alikuwa akigusana na mataifa, basi alipokuwa anafika kwake alikuwa hali chochote au hafanyi chochote mpaka anawe, ikiwa ni nani anaamini kwamba ndo anatoa dhambi hizo ambazo yeye ametiwa na wale wa mataifa. Sasa kwao lengo la wao kunawa ilikuwa ni kuondoa ule uchafu ambao wameupokea kutoka kwa mataifa. Ndivyo walivyokuwa wanaamini. Sasa Yesu hapa anawaambia kwamba kwa mtazamo huo sasa, sawa, kama kwamba mataifa labda nani kwa mtazamo ule sasa, yule mataifa anapokuwa karibu na Myahudi hapo au anapogusana na Myahudi kwamba anamtia unajisi. Kwa mtazamo huo sasa ndipo Kristo akasema kwamba hakuna kilicho nje ya mtu kikimwingia chaweza kumtia nini? Kumtia unajisi. Maana yake nini? Hakuna mtu ambaye sio Myahudi kwamba akigusana na Myahudi au akishika vitu vikaja kuguswa na Myahudi kwamba huyo mtu anaweza akamtia nani huyo Myahudi unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo la haya mazungumzo kuanzia fungu la 3 inatuambia kwamba ni mapokeo. Fungu la 4 inatuambia ilikuwa ni mapokeo. Fungu la 5 hadi la 9 yote yanatuambia kwamba ni mapokeo. Ndipo sasa ilipofika katika ile fungu la nani la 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 19 inasema la 20 inasema kwamba akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati na mambo mengine. Hapo ameendelea na nini kuyataja. Wapendwa, kinachotufanya sisi tuwe wa dhambi au tukosee tuchafuke kwa kuonekana kwamba tuna dhambi ni yale ambayo yanatoka ndani ya mioyo yetu, yanayotoka ndani ya vilindi vya nia yetu, mfano uasherati, mawazo mabaya, uuaji, uzinzi na kila namna. Hayo ndiyo yanayotutia sisi unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba tukitengana na watu fulani eti kwamba sasa tukishirikiana nao au tukigusana nao kwamba sisi tutapata unajisi. Hapana, sio kwa mtazamo huo. Ili uelewe vizuri kabisa huo mtazamo, twende kwenye kitabu cha Matendo 10 kwenye kitabu cha Matendo sura ya 10 tuweze kuona kwa uzuri zaidi. Hapa utakutana na kisa kimoja kwamba hapa anayeelezewa ni Petro. Ukianzia fungu la kwanza hadi la 19 kinaelezewa hiki kisa ni kwamba mtume Petro alipokuwa yupo kwa nani, ameenda ugenini kwa Simoni, akiwa amekaa kule ni kwamba ilifika mida ya nani ya mchana hivi, mtume Petro akawa ameona njaa. Wakati huo alipopanda darini kwenda kuomba. Sasa alipokuwa kule darini, baada ya kuona njaa na akawa anahitaji kula, wakati huko anaandaa nani chakula huku, basi roho nani Petro akawa amezimia. Katika kuzimia kule, basi Bwana akaanza kumuonesha sasa maono, akamshushia kama shuka nani tuseme ni kama shuka ambayo ilikuwa imebeba au inaonesha vyakula mbalimbali, wanyama mbalimbali, walikuwa wanyama najisi ambao kule nani kwenye Mambo ya Walawi 11 Mungu alikuwa amewakataza kuwala, mfano nguruwe pamoja na wanyama wengine wote walikuwa wameambiwa. Afa akaambia kwamba twaa ule. Mara ya kwanza Petro akawa amekataa, akaambiwa tena, Petro akawa amekataa, akaambiwa mara ya tatu, yani ile sentensi ilimrudia mara ya tatu. Basi jambo hilo likawa limemsumbua Petro kwa sababu hakujua ni nini hiki. Bwana ndo ananiletea kweli lile hivi vyakula wakati alishakataza vitu ni najisi. Basi Petro akamwambia Bwana na nani kwamba hivi nani nileje nani kwamba nileje vitu hivi ni najisi? Hata wewe nani Bwana wajua kabisa hivi vitu ni nini, ni najisi, ni vitu ambavyo havitakiwi kuliwa.
Lakini Bwana akamwambia kwamba usiviite najisi vilivyotakaswa na Bwana. Sasa nani, wakati huo.